Haya sawa, unabisha unabisha, lakini ukweli unaujua wewe. Kama ni kweli au mambo unayafanya au ufanyi, sawa, mimi siwezi nikakulazimisha ukubali ama ukatae. Lakini kama ni kweli kakaangu, litakukuta jambo lolote baya, unaweza ukapigwa ama ukauawa. Na ukiuawa mimi nitalia mara hii mara moja tu, na ukija ukamatwa ukipelekwa kituo cha polisi, sitokuja hata siku hii huko, utajijua mwenyewe. Ndo hayo tu nimekuwa nakuja kueleza kwako. Uzuri tumekutana hapa. Sawa kakaangu?
Sawa, liwe na liwe mdogo wangu.
Nakutakia siku njema.
Liwe na liwe tu, wala haina shida. Kwa dogo choniambia kinawezekana kana ukweli. Lakini achana naye tu, kwa sababu anafika mahali amekosa adabu, anaongea masuala ya ndani kwangu kwenye ndoa yangu. Pote ya pote, maisha ya kwake ya kwake, ya kwangu ya kwangu. Utakapokuta mimi basi nikafie mbele nalo. Achana naye tu. Nichanganya mimi.
Mara ya kwanza ulikuja nyumbani nilikukataa. Saizi tena mara ya pili unanikuta nipo na mtu wangu na yaani unaanza tena kunisumbua sumbua. Nataka tena uniharibia na kwa huyu.
Kwanza ndo nani huyo?
Alikujaga nyumbani.
Alikuja kufanya nini?
Ananitaka eti.
Wewe rafiki yangu. Sione vimeundwa hivi, vimegharamiwa hivi. Watu tunahangaika mpaka watu wako hivi. Sasa tunakushangaa wewe unakuja tu, unakuja tu kama unakuja kuja tu. Anachokiongea hapa ni kweli?
Bwana, mimi mwenyewe nampenda huyu mwanamke. Sema naye ana tamaa. Anasema anataka watu wenye magari, wenye pikipiki, wenye hela.
Ndio sisi.
Sasa ni kuangalia wewe na mimi, angalia tu muonekano wako.
Tafuta rafiki yangu. Ukitaka vitu kama hivi tafuta.
Lakini mwanamke haina noma.
Kwa vipi?
Safi.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Uhakika.
Buda.
Wewe mwanangu nimeweza. Yaani unajua mwana wetu wewe ndugu yangu sana. Lakini mwanangu na feru naruka na demu wangu mwanetu.
Mwanangu sijaruka naye ni.
Ah, mwanangu nazingua. Wewe unajua ndugu yangu kabisa mwanangu. Huyo demu mimi nimemfeel, nimemuelewa afu mwanangu nazingua yani.
Sijamzingua hapo hata kidogo mwanetu. Oye mwanangu wewe, ulivyo mchafu hivi unaweza kumiliki demu mkali kama yule?
Kwa mwanangu mbona jikuta blind? Wewe demu wangu wewe mwanangu, tutakuja tushikiane mapanga mwanetu. Mimi nitakuja nikuvunje.
Mimi nakushikia visu mwanetu mle mle.
Yaani umwemle au sio mwanetu?
Eh.
Wewe luka na blind zingine sio ile blind. 145 sichekeshi.
Sasa ulivyo mchafu hivyo pisi ile itakupenda kweli?
Oa. Oa, mimi siongei sana. Oa, achana na demu wangu. Wewe.
Oya Mosela wewe hujampenda yule, ungemuoa ungekaa ghetto. Sio una
Siku nikisikia umemfuata tena huyu, ukamfuata kwao, alo, nitakachokufanya nitakufanyia kitu kibaya sana. Hautakuja kusahau katika maisha yako. Naweza nikakufanyia tohara, kitu ambacho hauwezi kuamini katika maisha yako. Usije ukafanya tena kumfuata huyu mwanamke.
Yangu tu macho tutajua tu ile pisi nang'oka na nani.
Wewe dogo, na haya maneno yako ya warembo, nenda tutajua.
Na ukiendelea kumsumbua huyu mwanamke, siku nikija kumkosa nitakuoa wewe.
Ahadi zako umezitekeza.
Na mimi nitampata kama ulivyompata wewe.
Madogo nimewapata vipi?
Safi.
Habari?
Hakika.
Watu wazima huko?
Unyama.
Ni vizuri nimewapata wote wawili, maana taarifa zenu mnagombaniana wanawake. Shida ni nini?
Kuhusu sisi tunavyogombaniana wanawake, wewe na kuhusu nini? Fuata mambo yako brother, jishikilie.
Ndugu wangu, nashangaa baada ya kuiona hela na kuona wewe, shida nini?
Blaza, mimi nimekatika kwenye kikundi. Unaona? Hapo inabidi unisikilizie siku ngapi hivi afu nikupatie pesa yako.
Kidogo inaniwia vigumu kwa sababu muda ule asubuhi unapokuja kuchukua hela, ulisema kaka, nakuomba tu nikahesabie na kuja kurudishia hela yako. Sasa iweje sasa unaniambia nisikilizie baada ya siku ngapi?
Hapo nakuomba nisikilizie tu, maana kwenye kikundi naitegemea. Nafanyeje? Nimekatika.
Sawa, siwezi nikang'ang'aniza sana kusema bwana nipatie hela yangu kwa sababu na wewe hujapenda.
Hakika.
Ila ni bahati mbaya imekukuta. Sasa mimi nataka nikuagize hivi. Siji kukudai. Ila
hawa wanawake mnaogombaniana, kumbukeni kuwa kuna maradhi. Jitahidini kujiepusha na maradhi yasiyokuwa ya lazima.
Sawa, siwezi nikang'ang'aniza sana kusema bwana nipatie hela yangu kwa sababu na wewe hujapenda.
Hakika.
Ila ni bahati mbaya imekukuta. Sasa mimi nataka nikuagize hivi. Siji kukudai. Ila ninachotaka kesho muda kama huu nipe hela yangu. Usiponiletea kesho basi wewe baki nayo tu hiyo.
Kesho hakika bila kuchoka.
Haya, poa.
Haina noma.
Hata kama sisi tukipatwa na magonjwa hayakuhusu, fuata mambo yako brother, jichunge.
Jack boy, japo watu wengi wananisema nitakufa kwa mapenzi, siogopi zinaa, siogopi gonolea, siogopi na ukimwi. Wanaonisema acha waniseme, wanaonidis acha wanidis. Watasema mchana na usiku, watalala asubuhi tamkia chai.
Usidanganye fyeka ukimwi.
Vipi rafiki yangu?
Safi, uko poa?
Uko poa, naona siku hizi adimu. Uko wapi sasa hivi?
Poa, mimi nipo. Niambie tu.
Safi, rafiki na ubuyu huo. Wewe acha tu. Wacha nikwambie leo. Yaani na kibwana hicho kinanisumbua, eti nipo nyumbani mbebe mimi. Unaona sawa rafiki yangu?
Afadhali ya wewe rafiki yangu. Mimi kuna kibwana nakaa nacho pale nyumbani. Ila sasa sitaki kuzaa nacho.
Rafiki yangu, mbona hiyo ni kali kuliko? Una mume ila hutaki kuzaa naye. Shida nini? Huyo mwanaume umemuoa au amekuoa? Mbona hii ni balaa zito? Eti rafiki yangu, sijakusoma vizuri, nielekeze nikuelewe.
Mwanaume anakaa nyumbani kwetu afu nimzalie. Yaani namlea yeye nikilea na kitoto chake. Hapo siwezi rafiki yangu.
Sasa rafiki yangu, na ndoa hapo kweli? Au ndo mnasogezana siku kwamba ziende, miaka iende, then muachane huko mbele?
Rafiki yangu, mi yule kama msukule tu. Kwa hiyo siku akichoka namtimua, naendelea na mambo yangu. Kwa sababu saizi kanajitahidi kufanya kazi, kwa hiyo siwezi nikakatimua.
Hey, hongera mwenzetu, una bahati. Yaani mpaka umepata kamsukule akufanyia kazi wewe. Hauko vizuri shoga yangu. Kwa kweli hapo nakupa na mkono kabisa. Hongera.
Huyu mwanamke yupo kunitesa kweli. Yaani kuna kidogo tu, kidogo tu ndani amefunga. Afu yeye hayupo.
Japo watu wengi wananisema nitakufa kwa mapenzi, siogopi zinaa, siogopi gonolea, siogopi na ukimwi.
Haya rafiki yangu, huyo mwanaume anayesema mzalie mtoto, mwambie akuoe. Kama hataki achana naye, usimlazimishe. Kwani yupo huyo huyo tu.
Hata simu yenyewe ni sahau ndani. Hii nimpigie basi tu nimsubiria.
Inatesa, wasikudanganye fyeka, jitahidi kutumia kinga.
Asubuhi yote hii. Kwa mimi kutoka tu kidogo tatizo. Yaani mimi nimetoka kidogo tu na wewe umetoka au umetoka na funguo. Tabia gani hiyo? Hiyo tabia umeanza lini? Eh?
Nimekukataza mara ngapi kunipigishia kelele? Kama naona umechoka kukaa hapa, ondoka. Sitaki kunipigishia kelele. Kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho kunipigia mimi makelele yako.
Ujue mimi ni binadamu kama wewe. Pale unapokosea inapaswa nikuulize. Hata kama ni mimi nakosea na unapaswa kuniuliza. Lakini kwa jambo ambalo unafanya hili sio sahihi. Na ukaa hapa kwenu sio hiyo fimbo ya kunichapia mimi na kuniongelesha maneno ya makali makali. Usifikiri mimi sina kwetu. Kwetu kupo. Ila kwa sababu ya mapenzi ndio maana ukasema bwana tukae wapi? Nyumbani. Kwa kuwa mimi nakupenda nikaamua kuungana na wewe. Ila kukaa kwenu isiwe kama ni fimbo ya kunichapia mimi. Sio, nielewa? Punguza dharau. Mimi ni mmeo. Weka akilini.
Nimesikia kwanza hapo nasema sijui una kwenu. Sasa si uende kwenu? Alafu sitaki unipigishie kelele zako hapa. Nendaga kwenu tu usinisumbue.
Wasikudanganye fyeka, ukimwi unaua. Wasikudanganye fyeka, gono linatesa. Wasikudanganye fyeka, kaswende inatesa. Wasikudanganye fyeka, jitahidi kutumia kinga.
Kwa hiyo anaona mimi siwezi kutafuta mke mwingine au la.